Unaona, there are those who are marrying for fame, people marry for wed for so many, many, many reasons. And I think that's also one of the contributing factor to the fact that relationships again are not working.
Sure.
Yeah.
Na sasa mi nikiangalia kwa ajili obvious, I think there is a big problem somewhere and we need to do something at least to make the community ama hii kitu ikue better. Shida inaweza kuwa ni gani sana sana?
I think siku hizi tukirudi back to the wedding and marriage thing, wase wako in a hurry kufanya wedding ndio wakuwe na status kwa community. Unaget? Uliona harusi ya 50 ilikuwa kubwa, wase walijaa, food ilikuwa mob, uliona hiyo deco. Sasa hiyo ndio sifa yenye watu wanataka. And then mnaenda kwa nyumba, the first week already mshaanza kupigana.
That's right.
Unaget? So I think the best thing yenye inafaa ifanyike, na ndio bado ina relate na kuraise nao watoi, whether ni wako ama si wako, mkianza relationship, unajua sasa wanaanza relationship 2 months, 3 months, wedding, mumemalizana, as in at one point hamjajuana vizuri.
Umemaliza.
So unapata huyu chali labda alikuwa na mtoi, ameintroduce mtoi kwa now the wife a few weeks to the wedding. Huyo wife before aanze sasa kuzoeana tena na huyu mtoi amuite mom, unajua itakuwa ni ngumu, na before tena aanze already mshafanya wedding, mnaanza kukaa. So I think the best thing yenye wasee wanafaa kufanya first, mkianza courtship, before hata mwanze kusema I love you au sijui nakupenda, mkuwe best of friends. Unajua, if I think any relationship yenye iko built on proper friendship, Proper friendship, as in before hata nikupende, as in we ni best yangu, naweza kuambia ni aje niko na hii shida, hebu ni advice, ni aje niko hivi na hivi, tufanyaje?
Friendship, yeah. That's right.
As in msha build friendship ile mko na freedom ya kila mtu, and then you move it now, mupendane. So hao wengine hata wakikuja, chali akikuja introduce mtoi atasema he, before umwambie ni mtoi wa my love, ni mtoi wa best yangu. Na unajua venye sasa wewe ama Alan huwezi ona watoi wangu wanasuffer na uwaachilie.
That's right.
Una get? So ukichukulia in that perspective, I think relationships especially hizi zenye ziko aligned na topic yenye tunaongelelea zita tend to last much longer, because again ukiletewa mtoi a week to your wedding, unataka kwanza kuzoeana na huyu mtoi, attention unataka kujaribu kuweka huku na uweke kwa babake, babake asione ni kama unachukia huu mtoi tena. Kudivide attention sometimes inakuanga ngumu.
Or rather hata kabla ya digest vizuri hiyo story.
Kabla idigest vizuri hiyo story, already kuna kaissue kanaanza kutokea.
That's what
Una get?
But also to add on what unasema, one of those reasons maybe pia why marriages or weddings are not doing as good ni ati leo kama msee anadai dem ama dem anadai msee, especially for example in the Christian circle, watu tunaambiwa lazima tuwed, si ndio? And the reason why we want to wed is not because we want to wed, is because nataka nipatiwe license ya kufanya nini, ya kuget intimate. Unaget? Because ikiwa tuta get intimate before to wed, tutakuwa tunafanya usharati. Right? So because itaki onekana tunafanya nini? Tunafanya usharati. Wewe wacha tupursue hii kitu, tupewe license.
Tupewe license.
Tukipewa license, sisi tuanze kufanya mambo, eh? And then watu mkisha get in, mna realize hii kitu ni more than just getting intimate.
Tuanze kufanya mambo. Yes.
It is more than just getting intimate. Then you realize that hii kitu inakuja na responsibility. Hii kitu ina require accountability, and maybe you are not ready to be responsible, you're not ready to be accountable. And then vitu zinaanza kufanya nini? Zinaanza kufall apart. By the time mna realize maybe mko na mtu mmoja au mtu wawili na circumstances zinawaforce lazima mwa part ways. Inamaanisha mtu anatoka na mtoi na tena ataanza kwenda kuanza fresh.
Yes.
Itamaanisha tena ata get into another relationship with what? With children. So I think sometimes people also wed for all wrong reasons. Na tukianza kuangalia reasons why people insist to wed legally also, uta realize, hey, pia siku hizi pia marriage imekuwa busy.
Sana.
Marriage tunaita marriage biz kwa sababu najua nikiget hii bora nimepiga signature, mimi niko na portion yangu tayari.
Of course.
Legally
Niko na portion mahali.
niko na portion. So hata nikitaka kutoka kesho sitoki bure.
Sitoki bure.
Yeah, because legally umeacquire certain status in that relationship.
Yeah.
So na hizi vitu zote zina contribute to the fact that now tuna live in a world of single mothers, single fathers. Now children are all over. Now children are a blessing from God. That's no doubt. But now watu hawajui kuishi na watoto ambao si wao.
Ni kweli.
Sasa hapo ndo shida iko.
Hapo ndio sasa shida iko.
Hapo ndo shida iko. It is, let me tell you, mimi husema hivi that parenting your spouse child is the test of true parenting.
Sure. Sure.
Kama hauwezi parent mtoto wa mwenye bibi yako amekuja nayo ama bwana yako amekuja nayo, then you don't qualify to be a what? To be a
To be a parent.
Parent, sure.
parent. Because it takes what tunaita selflessness. It takes a man or a woman to be selfless to raise or to parent another man or another woman's child. So to me, this is the test of true parenting. It is easy kuparent watoi wako.
Sana.
It is easy wewe kuparent ule mtoi wewe umeisia biologically.
Mm.
That's why tukisoma for example kwa Bible, kuna place Yesu akaambiwa say it is easy wewe kusalamia marafiki zako.
Mm.
But the true test of a man who claims to be a Christian is that man who has the courage to greet his enemies. Wewe ushaona msee ashai kukwaza, lakini as in the true mark that actually you have believed is to reach out to that msee. Ule neighbor inafaa umsalamie.
Mm.
When you have every reasons not to. Unaget?
Mm.
It's the same same thing. Because it's easy for you 50 ku raise mtoi wako, lakini ku raise ule mtoi unajua ati wife alikuja naye ama husband alikuja naye.
Mm.
Now that is the true test of what true parenting is.
That is the true test.
Anything less than that is not parenting.
But unajua pia mimi naona reasons zingine, maybe uko na selfish gain zako, umeona pengine Alan ako na shamba na unataka kuwa part of hiyo familia ndio uweze kugain.
Ah.
Unaona? So wewe unakuja tu umeingia na maybe ile love ilikuwa tu last.
Mm.
Unaona? So zinakuja unajipata uko kwa mashimo zingine.
Yeah, ama tunazita relationships of convenience.
Mm.
Yeah, cause watu nao na hii dunia tunaishi saizi watu wamekuwa wajanja. Kuna vile unaweza ku get into a relationship for convenience purposes.
Mm.
Wewe unajua end game ni ku ile kuna kitu umecheki umeona.
Kuna kitu umeona pale.
Kuna kitu umeona.
Target yako tu iko mahali pale.
Target iko mahali na uko sure nikiingia tu hivi mimi nayo.
Mm. Eh, lazima uipate.
So yeah, lazima uipate.
Sasa utapata shida kama hiyo, unaona kama hiyo, so umeenda umeingia tu kwa wenyewe. Ndio umejiforce, umeforce njia yako kabisa uingie.
Mm.
But sasa hapa shida mahali inatokea ni maybe my parents ama watu wao hawakutaki. So wanajaribu kuchimbia vile umechimbia.
Mm.
Ndio unaona as much hata kama umezaa watoto 10, kama ulikuwa ushika hiyo barabara utashika tu.
That's right. That's right.
Sasa niambie umeenda na watoto wa muyu kwa mtu mwingine kuraise.
Mm.
Unaona pia ni shida ya wazazi tunawatafutia.
And but then again nasema pia society ni sisi pia tunajifail sisi wenyewe, cause mimi siwezi ona Mike una mistreat mtoi mwingine, as in, uko na tuseme uko na watoi wanne ama watano. Kwa hao watano, wanne mi naona unawatreat vizuri, and then kuna huu mmoja mwenye najulizanga, ai, huyu mtoi ni wa Mike kweli? Unajua itajitokeza, itaonyesha.
Yeah, itaonyesha. That's right. Kama upendi mtu, upendi mtu. Itaonekana tu, huyo inaonekana.
Itaonekana tu. Na kama mimi mwenyewe kama rafiki yako siwezi kuambia kenye unafanya is wrong, then I'm also failing you.
Serious.
I'm also failing as a man, because inafaa ni kuwe naona the same way unatreat hawa watoto wengine, huu mwingine hata kama ni mmoja ama wawili, you should actually even treat them even better than hao wengine. Ndio hata juu obviously saa ingine most of the time unapatanga au ndio wanakuanga wakubwa kwa familia. So unapata hawa ni wakubwa, unawachianga responsibilities kaa zote, mkienda out umeenda nao wengine au umeacha, mpaka wenyewe wata notice, na unajua already wakianza ku notice ina cause some emotional damage kwa mind ya huu mtoi. So pia hata grow akijuanga, ah, hapa kuna some serious resentment. Anajiuliza mtu mwenye ananipenda hapa ni mom tu ama labda ni dad peke yake. So mi nangoja tu time yangu ni grow nifike nijiondoe.
Na the moment anajiondoa kama ni boy ama ni dem, unajua pia yeye anaelekea the same same exact path.
That's right.
Mm.
But pia again, blunder si I think mnaona tunapiga ni moja.
Mm.
For example, huyu msee ana date huyu dem ana mtoi.
Mm.
Ama huyu dem ana date huyu msee, huyu msee ana mtoi.
Mm.
Lakini mnapoenda mkianza kudate, story ya kudate ama story ya courtship hii, most of the time wa involve nani? Huyo mtu huyu ambaye anaonekana kama ni third party.
Exactly.
Sasa nyinyi mnaendaga date watu wangapi?
Mm.
Wawili.
Wawili.
Unaona? Huyu mtoi atakuja tu kuwa part of the family later. Sasa zile nyinyi mshaamua kwani mshakuwa get married.
Sasa mshaanza kukaa pamoja.
I think that's where we get it wrong because it's very important that zile mna date na huyu msee ama huyu dem, lazima mtu huyu akuwe involved in that process so that also wewe as a woman or as a man uweze kujua, you can know if a man will love your child by even body language, the way they speak to them, the way they connect, because this bottom line, ikiwa mtoi wako aconnect na huyo msee una date, you gonna get already hizo ni ma red flag.
Mm. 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 Hizo ni red flags.
Una get kama huyu msee aconnect na mtoi wako, hiyo ni red flag.
Mm.
Hautadampia msee mtoto amfeel, hautadampia mtoi msee afeel, because huyu mtoi lazima afeel huyu msee, huyu msee lazima afeel huyu mtoi.
Mm. Ni ngumu sana. Mm.
So kama mja involve huyu mtoi kwa hiyo process ya kudate na kucourt all that thing, then ati mnakuja mna get married
Mm. Mm. Ndio sasa unamuintroduce.
ndio unaintroduce mtoi, hiyo tayari ni minus.
Ah.
Na mimi naonaje kama tuseme unaona hivyo vile unasema, huyo dem atakujia na mtoi ani introduce, maybe tukae siku mbili tatu tukatiane, apate Alan tena endelee na huyu mtoi kwa Alan tena, hata wiki ijaisha ndio huyo tena amekatia.
Mm. Mm.
No, but I think kitu important ni kuna kitu inaitwa timing.
Mm.
In relationship there's something called timing. Lazima utafute the perfect timing ya ku even kuambia huyu msee ama huyu kuambia huyu mdem uko na mtoi ama watoi.
Mm. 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 Mm.
And then pia kuna perfect timing ya wewe kuintroduce huyu mtoi ama hawa watoi to huyu msee or huyu msee to hawa watoi.
Mm.
Timing is everything.
Mm.
Timing, and then of course we have to give time, the benefit of time to gel everything together.
Mm. Mm.
Hatuwezi kutana na wewe leo, kesho nakuja na ati nimekuja date, nimekuja na mtoi. Hii hesabu haiwezi make.
Ah, yes, sababu hiyo hata wewe utajiondoa haraka sana.
Yes. Hatuwezi enda date ya kwanza alafu unakuja na mtu. Hata ya pili pia hawezi.
Hata mimi na beshte yangu tukiwa naishi tu huko mahali mahali huko masehemu tu.
Eh. Eh.
Jamaa ameenda kazi kazi, akaona "Ah, leo siwacha nijitetee." Alipata tu dem amesimama, amejifunga tu kileso vizuri.
Mm.
Yaani mtu ukiangalia hata ukiambiwa kwa wawili hapo huwezi sema.
Mm.
Jamaa kaongea naye dem akakubali, akamwambia si niomba nimechoka leo nipikie. Dem amekubali bana.
Eh.
Jamaa amechota kitu yake mzee amefika mtaa. Kuchukua hivi bafu zilikuwa za nje. Kuchukua kabisheni kwenda bafu, kurudi. Na mtoi kwa kitanda. Na wametoka all the way sijui wapi,
Mm.
Ameficha mtoi eh.
wamepanda gari mbili, msee na mtoi na huyu jamaa hakushikanisha, alikuja
Mm.
Noma.
kujua time ameenda
Noma.
Mm.
bafu kurudi na anapata ai, mtoi amelala.
Kwani mtoi alikuwa
Anamuuliza oya, huyu alikuwa wapi?
Eh.
Sasa unajua pia ala, kuna time zingine matabia pia za madem zinafanya ama tabia zingine
hata machali pia.
Hata za machali.
ama machali, kuna tabia zingine pia zinafanya ule mwingine anakosa kukuambia mapema kwa
Eh.
Mm.
ajili anajua routine yake ama anajua tabia yake, so inamzuia kuleta hizo issues
Mm. Mm.
Kuleta hizo.
mapema.
Mm.
So hapa hivi kuna tu kibarua.
Eh, hapa
But mi naweza sema ni venye tu venye nilikuwa nimesema mara ya kwanza. Siku hizi wasee wako in a hurry kukuja kuget intimate, kuanza kukaa pamoja bila kujua huyu msee mwingine. Build relationship, mkuwe friends. Unajua any relationship yenye iko built on friendship.
yeah.
The moment mi ni rafiki yako, nitajua wewe ni baba nani, wewe ni mama nani, na najua nikiget into this relationship kuna this person and this other person that I will have to take care of, and I will now find ways of now gelling with these other people as well. Unaget? But then ukikuja tu venye beshte yako yeye mara ya kwanza akona tamaa ya kuget intimate. Anatoka hapo anaingia bafu anarudi anapata hii tumepata nini?
Anapata third party. Eh, anapata third party anashinda kunaendaje huku?
Anapata third party.
Na pengine hata mjuani hata jina.
Yeah, it's possible.
Mm.
It's possible.
Hamjajuana vizuri.
But also I think lazima tujifunze. I think to me this is important.
Mm.
When people are relating, we must learn to ask the right questions.
Yes.
Because I think sometimes when people are dating, when people are relating, we shy away from asking The million dollar questions.
Yeah.
Those questions that will prompt that man or that woman to reveal who they are.
Yeah.
Unaget? Because as long as mtu haja reveal who they are, then ni tricky sana. It's very hard because you get into a relationship. Hakuna kitu mbaya kama ku get into a relationship and then you begin to see things you never used to see. You begin to feel things you never used to feel. Because kama nilikuwa na kufeel one way while we were dating or when we were in courtship, then to get married and then naanza kufeel different. That's why people begin to get indifferent. You understand? So to me it's important. But another thing also, lazima to major in ni kuangalia in this way. For example, huyu mdema ako na mtoi, mimi niko na mtoi. We're getting into this relationship, into a marriage. Then the question is, utakubali mtoi? Unaget? Ama huyu mtoi amekukubali? Because also kuna possibility unaweza kubali mtoi amekukataa. Unaget? Unaweza kukubali mtoi amekukataa. Na kuna watoi wote wanaamini dads wao. Na kuna vile huyu dem naye haizi kubali kupatia na huyu mtoi kwa baba yake, ameamua kudili na mtoi, na huyu mtoi remember, as long as huyu mtoi akutambui kama baba yake, ai haiwezi.
Wewe noma.
Inakuwa ni ngori sana.
Inakuwa ni noma.
But unaona
Na as long as wewe hujakubali huyu mtoi kama mtoi wako, pia inakuwa tricky.
Pia ni noma sana.
So lazima ukubali mtoi, mtoi akukubali, but ino ukikubali mtoi na mtoi akukatae, ama mtoi akukatae na wewe ukubali, hizo ni hesabu mbaya sana, hesabu hazi, you know.
But unaona saizi ile life tunaishi, at some point hata wewe pengine umekapitia, umenoki yule dem. Eh? Huyo dem ako single, hana mtoi. Wewe kwako pengine ndio mlikatiana tu na mama akaa jana. Huwezi enda kumwambia na mna mtoi na mama. Sasa huwezi enda kumwambia ati wewe nina mtoi, unajua ile kufichia. Hiyo ndio kitu wasi wanadu. Haya, dem same, pengine amenoki jamaa. Na huyo dem ako na mtoi. Lakini huyu jamaa hana mtoi. So unajua anaogopa kuja kumwambia mimi niko na mtoi, kwa anajua atailuzi. Unaona? Anaona ni kama utamtoka ama vitu kama hizo. Kusahau ni mkikaa chini umwambie mimi, kitu ya kwanza mimi naweza advise ni hivi. Get to know the problem. Nini ilifanya ile relationship nyingine ikuwork?
Ikafeli.
Kwa ajili kama utajua hiyo problem, pia utajiingiza na itakuwa tu the same, it end up to the same same way.
That's right.
So we jua story ya huyu dem vizuri, ndio mkianza kukaa naye poa, yani mjue tu mnajuana. Unajua hapo ndio si fail. Kwa ajili haujuani, haujui na mtu kabisa, yani mjui completely.
Ama wewe unadhani unamjua.
Juani.
Because kuna ile place pia unadhani unajua msee when actually humjui. Because human beings have a way of hiding who they are.
Sure.
Human beings are.
Na hiyo ni 99%.
It's like, yeah, watu wa mtu anaweza ficha na ifiche, kwani as in tumecheck situation where unakuta watu married hata even 20 years. 20 years later unakuja kudiscover kumbe kabla ni marry huyu alikuwa tayari amemerika mahali na alikuwa na watu mpaka ni wapigi. And then unashindwa, kwani hii story ilikuwa aje? As in, how comes I never got to know this? Na mtu aliweka hii story chini ya maji 20 years later, because human beings can hide stuff, you know? And that to me also, yeah, lazima mtu learn the art of asking the right questions and demand for the right answers, you know? But again, to me, this is my take. Hii generation tunaishi saizi, lazima kila mwanaume, lazima kila mwanamke akuwe equipped with what it takes to raise another man or another woman's child. Ikiwa you're not equipped, because hawa watu wengi wamekuwa game changers in relationships. If you do not know, because a woman or a man will not sit there and see you mistreat their children. No, hakuna mwanaume atakuwa comfortable. Hata anaona, hata yeye anaona kwamba the way una treat mtu hii ni different with the way you are treating the others. Na I say nothing or I do nothing. You understand? So if you're a man, if you're a woman, lazima this generation, the times we're living in, it is not at tafadhali. No. Si story ya tafadhali. Lazima kila mwanaume, kila mwanamke akuwe equipped with what it takes to raise another woman or another man's child. That is the only way then tutakuwa tume find a way ya kubeat some of those things that are making it very difficult for relationships to work.
Alafu bila kusahau, unajua kama saizi mentally ya kijana ukiona dem supu, hiyo ni kweli.
Ukiona dem supu nini inakuja kwa mind yako kwanza?
Lazima tucheze.
Chapwe ball. Kwa ajili hiyo dem ni msupu na pengine ana moto mob. Ball kwanza inamtulizi.
Nitamtuliza.
Atulize. Kwa hivyo hapo hakuna argument ati tunaoana ama nini na nini. So inamaanisha huyu mahali ataenda tena mkiachana, enda na mzigo ingine.
Yes.
Hiyo tu ndio iwanga mentali ya maboy. Kukill, kumaliza hiyo game, iende chini.
Ndio.
So advice yangu ni watu wacheze tu mdogo. Tuende zile steps zinafaa. Jua watu vizuri, usiogope. Wewe ni kwani nikuuliza 1 plus 1 utanijibu tu. Not unless kama wewe ni chizi utaniambia 52. Na hiyo ndio game tunacheza. Kwa ajili saizi mali tuko ni kitu serious. Kitu very serious.
But also, Mike, think sometimes nimefikiria tu saizi kuna kitu tunaita maybe expectation. Hawa watu yu wamekam na mother ama na father na mzee ama na mama. Maybe in the previous relationships they used to be treated differently. So wakikuja katika hii new environment, maybe wana expect wakuwe treated the way they used to be treated. Now I realize environment imefanya nini? Imeshift ama imechange.
Imechange.
Hiyo ni challenge sana because expectation is a huge thing. Kama huyu mtu huyu alikuwa anatoka, that man used to have what it takes to provide for them everything that they needed. Then wamekuja hapo akapata wewe sasa ni ule mzee. Wewe sasa ni ule mzee.
Bibi yako.
Mahesabu lazima zipigwe hapa kule. Na mahali walitoka walikuwa anything walikuwa wanataka wanapewa. Wewe hapa lazima tupige hesabu.
Wanapewa.
Hesabu unajua hiyo yote ni depressing.
Yeah.
Because huyu mtu huyu hapati chenye anataka, anapata chenye amepewa, anapewa. And that also can be a huge factor to why sometimes marriage relationships can become too shaky because of issues of basically expectations, and of course expectations that create what?
You understand?
Misunderstanding. Now because you don't give these children what they used to have, to the other person they could interpret it to mean you don't love them.
Yeah. Ni kweli.
Exactly.
Because now the vision you have for them is not the vision another man or another woman had for them. Because now the moment we've come up, vision may change. This is how I look at things.
Yeah.
And it's not the same way the other man or another woman used to look at things. Now this woman or this man begins to think, now this man does not love my children. So kama hupendi watoto wangu, inamaanisha hata mimi hufanyi?
Unipendi.
Unipendi.
Haunipendi. Na kama hutupendi, si tufanye nini?
Na hapo kwa kuongeza upendo.
Yes.
Unaona hapo kwa kuongeza upendo. Nimesema maboys kazi yao ni kupregnant. Madem nao once anajua kona ball, akuje kama na mtoi, akuje kujoin na Alan in a new relationship. Yeye naye atafanya nini? Ata make sure amezaa hata watoto watatu wanne. Zaidi, yani kujaribu kuweka ile
Surety.
Kuweka ndio sasa akuweke hapo.
Surety.
Kuweke hapo kabisa. But sasa ikuja ifail, hapo ndio shida iko. Kwa ajili hiyo tukatae tukubali, shida ni hao watu tunaachia.
That's right.
Lazima kuwa na mutual agreement. Yeah. Ile iko poa.
Now that brings the issue now, another confusion of co-parenting.
Yeah.
How do we begin to, when things have gone south, how do we begin to parent these children, even though we are not with them together?
We, iko noma mahali.
Ni ngori.
Eh.
I think my boys too, as in vijana, both boys and girls, waache haraka. Unaget?
Mdogo mdogo.
Patana na msee, juaneni vizuri. Mimi mzee alikuwa ananiambia ukipatana na mtu muulize kama kuna kuanga na wazimu kwao.
Si ndio?
Ndio.
Ujue, That's right.
Ukaenda ukijua ndio siku moja watu wengi akikuja uone kuna mmoja na behave funny, unasema
Unajua.
Yeah, unajua tu haya yenyewe ndio hii.
nilikuwa nimeambiwa.
Ama pengine at some point.
Yes. Yeah, but it's true. No, it's true. It's true. It's important.
Unajua kuna time nyingine pengine unaweza kaa hivi na mtu. Yaani vile umemzoea, unajua hii time ya mnakatiana. Hiyo time wasio wanga wazuri.
Ah, yeah.
Ah, ni mai bana.
Unajicompose.
Hata kama kuoga ugangi daily, hiyo siku utaoga.
Utaoga, itabidi uoge.
Utaoga.
Utaoga hata mara mbili kwa siku.
Bana.
Utanunua lotion, my friend. Hata utapiga hizo huku.
My friend.
Bana, lazima uisave hata chocolate wewe mwenyewe sijui unakulanga miaka ngapi. Lakini hiyo siku umekabai eh. Lazima uweke vitu ziko tu vizuri, unajua.
Vizuri.
We, sasa kuna time utaona mashetani zimeamka unajiuliza wewe.
Kunaenda aje hapa?
That's right.
Baba nani? Nimenotice hii ni siku ya tano sijakuona kwa bafu.
That's true. No.
But nikuulize Alan before tuende sana. Kikanisa. Unajua sasa hivi umeongea hivyo, nimekuja kuona tumesema follow the right steps na to get to know mahali tunajiingiza. Ndio nimekuja kufikiria Hapa kikanisa wedding inacheza role gani?
I think wedding should be the last thing. It should not be the first thing. It should be the last thing. When everything has been done right. When everything has been done right, wedding inafaa tu kufanya nini? Kukua ndio mwisho wa everything. You know, tunaita nini? Tunasema there is a word I'm looking Yeah, exactly.
Grace the occasion fiti kabisa.
But wedding is not supposed to come first. It's supposed to come last. When everything is perfect, everything is considered perfect. Now wedding ni kuja tu kufanya nini? Kukuja tu kusema na hawa watu, tunaangalia hii story iko
Mm.
Iko chonjo.
chonjo, tumeangalia, unajua kama uko cross barabara, tumeangalia huku iko clear, tumeangalia huku iko clear, tumeangalia huku tena kuconfirm iko clear, and then sasa tuvuke sasa.
Iko clear. Tuvuke sasa.
Sasa kaanza kutamba. Lakini most of the time what happens? Tunaanza na nini?
Na wedding.
Tunaanza na wedding. Ndio tuanza kuangalia kama ilikuwa qualify, tuangalie huku kwanza, and that's why many people get it wrong.
And I think with the same story uta notice wasee wakioana, hata kama mtu mmoja alikuwa na mtoi, wamekaa and then wamefanya wedding the sixth or the seventh year.
Mm. Mm.
Unajua these people tend kukaa pamoja kabisa kabisa because already washajua weaknesses za kila mmoja, washajua strengths za kila mmoja.
Mm. Mm.
So venye tu unasema wakidu wedo ni kugrace to the occasion.
Yeah.
As in wasee mshajua, mi nishajua Mike akikaa hivi najua kuna kitu inamsumbua.
Actually, wedding inafaa ikuwe kuambia watu we are husband and wife.
Exactly.
It's not for us. It's just to tell people we are.
We are, yes.
But unaona mimi spiritually kulingana na mahali mimi niko.
Yeah.
Actually kukatia it's allowed, but kuenda hiyo extent nyingine hiyo sijui ati mna doze pamoja nini, not unless you're married. Apart from hiyo na mmefanya wedding ya church.
You're right.
Apart from hiyo, hiyo ni dhambi.
But then sasa
Ni sawa, you're right hata hivyo, but nasema watu nikisema kwamba wedding inafaa come last, namaanisha between these 2 years before we get married, we have worked everything right.
Ah, okay.
Yes.
Now I get you.
Unaget? That those 2 years or that one year, because hakuna time, hakuna specific time frame sema lazima tu tumejua na 10 years or 5 years or 3 years. There are people who can get it even right in 6 months.
Yes.
There are people who can get it right even in one year. Unaget? So getting it right inamaanisha both our sides, we have gotten it right within a year or 6 months. Now tunasema tulikuja kwa wedding, everything is already And we are not saying that people should get married first, they should become husband and wife first, and then in the future now get married.
In place. No, get married.
That's not necessarily what you're saying.
Which still sometimes still happens.
But and again, it does not matter. It does not mean that even if we do it 10 years later, it is wrong. There's absolutely nothing wrong. For people who got, because marriage is not wedding. And the wedding has never been marriage. There are many people who have wedded and they're not married. Yeah. So many people who walisimama kwa umati kubwa, but because now again lazima tu have to define marriage ni nini. Because marriage has nothing to do with wedding. It is just, wedding is just a part, a small part of the bigger picture. Yes.
Well,
Na, and then again with the
mimi kulingana vile naifikiria, imefanya nimeifikiria broadly, nimeangalia kiwahenga, kiwazee na ki spiritual. So hiyo acha tu najikusanya kusanya tu.
Unajua again, with this age of internet and information overload, wenye tu tulikuwa tunasema last time, unajua there is some information yenye huwezi zuia, especially our teenagers kuona, and of course they will want to experiment, and out of that experiment watu wengi wanakama, hao watu wenye wanakuja wataenda wapi?
Mm. Yeah. Mm. Mm.
And that is why I think sometimes, as much as wase wengine wanga wanajificha au sijui hutaki kujulikana, ukijoin hizi groups za single parents, it really gives you mileage.
Mm.
Because unajua hapa pia bado una hii kitu yenye tuna discuss saa hizi,
Yes.
Mm.
these are some of the topics zenye mta discuss because you're already a single parent.
Yes.
Expect someone else to come with a child. So venye uko na mmoja ama venye uko na wawili, expect mwingine ukuja wakiwa wawili ama watatu.
With a child, yeah. Watatu, yes.
And the same way you love huyu wako, penda hao wengine.
Ingine.
Una get?
Mm.
Eh.
Vitu zogeuka.
Vitu zogeuka.
Hey, you go very interesting. Kumbuka in TheManTalk 254 show yako poa.
Anytime wewe unataka kujua advice, unataka kuongea na one of us, tuko na Alan, tuko na 50, tuko na maklaji, counselors, anything, whatever, maybe unapitia kitu pale unataka kushare. Lakini raundi tumesema wanaume tuongee.
Mm.
Hii mambo ya kukaa kukufa kisabuni. Kaa hizi kaa tungeongea mambo ya single parenting na vile zinatokeanga, singe learn kitu.
Mm.
Sasa nimelearn sasa mimi ni kule kukaza kamba yangu.
Mm.
Gurudumu yangu nijaribu for better for worse.
Kabisa.
Ndio mtoto naye asikuja akaumia kule mbele.
Mm.
Kumbuka YouTube page yetu unaweza ingia, utapata clips zingine mob pale zikiwa ni za educative sana, utazipata pale. Pengine ni parental, unataka kujua anything kuhusu life ya the man vile inafaa ikue, uingia pale YouTube, andika tu The Man Talk 254, enda social media handles zote, unaandika tu The Man Talk 254, hiyo utakuwa unatupata pale. Alafu pale kwa YouTube, si ndio?
Mhm.
Kama unataka kuengage na sisi ama unataka kushare kitu yako ama pengine unataka tukuje site yako, wewe ingia pale kwa YouTube, enda pale kwa description, ukifinya utapata namba yetu ya Telegram hapo.
Mm.
Hapo unaweza utatupata si wote na tunaweza ongea poa. Lakini kabla sijasahau kabisa, mimi nataka kuwashukuru nyinyi sana.
Mm.
Lexi, Jakababa, Alan, tuko na pale behind the cameras anaitwa Kolo, tuko na Mike Mix yo.
Mm. Make Macdola.
Tuko na Mr. Julie pale anaitwa the man with the reflector.
Mm. Mm.
Noma sana. Wamefanya at least ng'ara.
Leo unaona tumeng'ara.
Bila kusahau Nairobi Women's, tuko pale na wakina Simon Gaitho, tuko na mjamaa kama vile Kev, huyu doctor wa ma animals, hiyo aliniambia yake na come through.
Mm. Mm. Aha.
So next time nadhani mtachange, wacha hii moja tutabadilisha.
Tutabadilisha.
Na zingine nyingi zikikam tutashukuru sana.
Tuko bado na Charles Ngotho, alikuwa guest wetu.
By the way.
Tuko na DKT wa Kiss Condoms.
Well done, Mr. Dan hapo DKT Kiss Condom.
Eh.
Tuwezi kusahau wewe.
Eh. Yes. Mm.
Na most importantly, 50 yako na birthday kesho.
Tunasikia poa. Ala.
Ah. Na bado tusisahau tuko na Masterpiece Mentors.
It's Masterpiece. Yes.
Masterpiece, eh.
Happy birthday to you.
Ah.
Happy birthday, dear 50. Happy birthday to you.
Happy birthday, bro.
Eh, basi.
Haya, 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 haya.
Happy birthday nani? Father Mwangi.
Father Mwangi. Besides kufanana na 50 Cent na kufanana na sijui na Busta Rhymes, Father Mwangi hapo hapo tena.
Father Mwangi.
Asanteni sana.
Adios.